Subira Asumandi Mwampinga, raia wa Tanzania, ameshtakiwa na mamlaka za Marekani kwa kuhusika katika njama ya kusambaza silaha za kijeshi zenye thamani ya dola milioni 58 kwa genge la dawa za kulevya la Jalisco Nueva Generation nchini Mexico. Mwapinga ni miongoni mwa washukiwa wanne waliotajwa katika hati ya mashtaka iliyofunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Mashariki ya Virginia. Washukiwa wengine ni Peter Dimitrov na Mirchev, raia wa Bulgaria, Elisha Odhiambo Asmo, raia wa Kenya, na Michael Katungi Mpeirwe, raia wa Uganda. Kundi hili linadai kupanga kusambaza silaha nzito kama bunduki za rashasha, roketi, maguruneti, vifaa vya kuona usiku, bunduki za masafa marefu, mabomu ya ardhini na silaha za kupambana na ndege kwa SJNG, ambalo limetajwa rasmi kama shirika la kigaidi na Marekani. Kwa mujibu wa mashtaka, Mirchev aliongoza njama hiyo na kuhusika moja kwa moja katika kupanga na kuratibu usafirishaji haramu wa silaha. Ili kufanikisha mpango huo, alihitaji hati bandia za idhini ya mtumiaji wa mwisho ili kufika lengo halisi la silaha hizo. Asmo alihusika katika kupata hati hizo bandia na kisha akamshirikisha Mpeirwe ambaye naye alimhusisha Mwampinga. Kwa pamoja walipata AUS kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikidai kuwa silaha hizo ziliagizwa kwa matumizi halali ili hali zilikuwa zikielekezwa kwa SJNG. Katika hatua ya awali ya mpango huo, walituma shehena ya majaribio ya bunduki 50 aina ya AK7 47 kutoka Bulgaria wakitumia EUC hiyo bandia. Baada ya mafanikio ya awali, walipanga kusambaza silaha zaidi ikiwa ni pamoja na makombora ya kupambana, ndege zisizo na rubani za kijeshi na mfumo wa silaha za kupambana na ndege aina ya Zuu. Mwampinga alikamatwa nchini Ghana mnamo Aprili 2025 na baadaye akasafirishwa kwenda Marekani mwezi Julai kwa ajili ya kufikishwa mahakamani. Mirchev alikamatwa nchini Hispania na anasubiri kusafirishwa kwenda Marekani, wakati Asmo alikamatwa nchini Morocco na pia anasubiri kusafirishwa. Mpeirwe bado hajakamatwa na anatafutwa na mamlaka za Marekani. Ikiwa watapatikana na hatia, washukiwa wote wanakabiliwa na kifungo cha chini cha miaka 10 hadi kifungo cha maisha gerezani kwa mujibu wa sheria za Marekani. Hivyo usisahau kusubscribe na kutani on notification ili uwe wa kwanza kujipatia habari hizi. Hii ni 49 Media. Asante.